ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu zangu, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtukufu wetu wa darja mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nini maana ya maneno haya? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliosema Mola wetu mlezi ni Allah kisha wakaushika msimamo huo. Unapokiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wako mlezi, ni kuyatekeleza yote aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza, kisha ukaishi katika msimamo huo. Wakati wa kufa kwako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tatanazzalu alaihimul malaika, kabla ya malakul maut kuchukua roho yako watatangulia malaika. Malaika hawa wanakuja kwa ajili gani? Alla takhafu, alla tahza, alla takhafu wala tahzanu, wanakuja kukutoa hofu, wanakuja kukuondoshea huzni. Kwa nini? Kwa sababu maumbile ya mwanadamu ni kukiogopa kifo. Pia maumbile ya mwanadamu ni kuvihuzunikia vile anavyoviacha. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alilijua hilo, ndio maana unapofika wakati wa kufa kwako, kwanza kabisa huwa wanatangulia malaika kwa ajili ya kukuondolea hofu na kwa ajili ya kukuondoshea huzuni, lakini pia wanakubashiria pepo, ndio wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, na furahini kuipata pepo mliokuwa mkiahidiwa. Na aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifafanua katika hadithi inayotokana na sahaba Al-Bara'u ibn Azib, anasema innal abda almu'min idha kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalu min al-akhirah, hakika mja aliye mu'min anapokuwa anakatikiwa na maisha ya dunia na kukabiliwa na maisha ya akhira, nazala ilaihi malaikatu baidhul wujuhi, kwanza kabla ya roho yake kutolewa huwa wanashuka malaika wenye nyuso nyeupe. Mtume anasifia anasema, fakaanna wujuhahum shamsu, namna ambavyo nyuso zao zinavyong'ara ni kama vile jua. Fayajlisuna minhu madda albasar, wakishafika wanamkalia ile sehemu ambayo macho yake yanakomea kutazama. Mwanadamu anawaona wale malaika, kisha wakishamkalia katika ile sehemu ambayo macho yake yanakomea kutazama, ndio wanambashiria pepo, kwa sababu ni mja aliye mu'min, aliishi katika msimamo wa dini. Tena wanapokuja wanakuja maahum kafanu min akfanil janna, wakiwa na sanda miongoni mwa sanda za peponi, wa hanuta min hanutil janna, na manukato miongoni mwa manukato ya peponi.
Mja mwema akishabashiriwa pepo, ndipo pale anakuja malakul maut, anamkalia kichwani, kisha anasema ayatuha ruhu tayyib, e roho nzuri, ukhruji ila maghfirati min Allahi wa ridwana, toka uende kwenye msamaha na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ile roho itajikusanya, itatoka taratibu kama mtu anavyonyofoa unywele kutoka kwenye unga wa ngano. Nyi wenyewe mnajua namna unga wa ngano ulivyo laini na unapokinyofoa kitu kutoka kwenye ungo wa ngano. Lakini umeishi vipi? Umeishi katika kutekeleza yale aliyokuamrisha Allah na kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa in kana kafiran au munafiq, kama ni kafiri au ni mnafiki, kabla ya roho yake kutolewa watakuja malaika sudul wujuh, sura zao ni nyeusi, wanamkalia katika ile sehemu ambayo macho yake yanakomea kutazama, kisha wanampa habari ya moto, anaonyeshwa moto. Tena malaika hawa tunaambiwa maahum kafanu, maahumul masukh, wana zile sanda zenye miba. Kisha ndipo anakuja malakul maut, anamwambia ayatuha ruha alkhabitha, e roho mbaya, ukhruji ila sakhti min Allahi wa ghadhab, toka uende kwenye hasira na chuki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema ile roho itatengana tengana katika mwili wake, itajigawa mafungu mafungu katika mwili, kisha malakul mauti ataanza kuitoa kwa nguvu na kuikusanya kutoka katika kila kiungo. Kila kiungo cha mwanadamu kitahisi sakaratul maut, ule ulevi wa kifo, maumivu ya kifo. Na ndiyo maana hufikia hadi kuna baadhi ya watu wakatoa manii, yanawatoka manii yale si kwa raha, ni kwa sababu ya uchungu, na wengine hutokwa na haja kubwa. Hawa ni wale ambao walikataa kuishi katika msimamo wa la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Itakapotolewa roho yake, malakul maut haiachi ikae kwenye mkono wake hata muda wa kupepesa jicho, isipokuwa wataichukua wale malaika wenye sura nyeusi, wanaitia kwenye sanda yenye miba, kisha watapanda nayo ile roho kwenda mbinguni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fala yamurru mala min almalaika, hawatolipitia kundi miongoni mwa kundi la malaika illa qalu, isipokuwa wale malaika watasema ni roho gani hii mbaya? Wale malaika watasema hadha ruhu hadha ruhu fulani ibn fulani bi akbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, hii ni roho ya fulani ibn fulani. Watataja jina baya ambalo walikuwa wakimuitia hapa duniani. Kila mtu muovu analo jina ambalo anaitwa hapa. Kama wewe unadumu katika ulevi, basi watasema hii ni roho ya mja fulani ibn fulani ambaye alikuwa kidumu sana na ulevi. Kama wewe ni mzinifu, watasema hii ni roho ya fulani ibn fulani ambaye alikuwa kidumu sana na uzinifu. Bi akbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, watataja lile jina baya ambalo alikuwa akiitiwa hapa duniani. Wale malaika watakapofika nayo ile roho katika samaa dunia, katika mbingu ya dunia, watagonga hodi, fala tuftahu lahu, roho ile haitofunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema roho ile itatupwa ardhini. Wakati anahadithia kisa hiki, Mtume alipofika mahala hapa akasema, waman yushrik billah fakaannama kharra minas sama. Akasoma aya hii ya kwamba yoyote atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama yule aliyeporomoka kutoka mbinguni, lakini akiwa hewani kule wale ndege wakawa wanamdonoa donoa, au ni kama yule aliyetupwa katika sehemu ya mbali. Usia wangu kwa maneno yangu mafupi haya, lazima tuwe na msimamo wa la ilaha illa Allah, kwa sababu tamko hili lina arkan, tamko hili lina shurut, tamko hili lina mubtilat, lina nguzo zake, lina masharti yake, lakini pia lina vitenguzi. Ukifanya mchezo kidogo tu unakuwa umetoka, na ukishatoka basi jiandalie makazi yako katika moto. Nimefurahi sana kupewa nafasi hii kuzungumza Hapa mimi ni nyumbani wakina kaka yangu Kugi, si yeye anafahamu, japokuwa anakwenda yeye anajua, ndio walolea katika mji huu. Na hapa mimi ilikuwa ni nyumbani, sehemu ambayo nilikuwa nikilala mimi nikijisikia ni nyumba hiyo ya pili, na nyumba inayofuata ilikuwa ni nyumba ya Khalifa Taufiki, si ndivyo Sheikh? Kumbukumbu bado ipo, lakini kwa mzee wetu mzee Muhammad Ibrahim Kabeke ilikuwa ni hapa, na eneo ambalo tulikuwa tukikutana kila siku baada al-magharibi kwa ajili ya kusoma Qur'ani ilikuwa ni sitting room ile. Kila siku lazima isomwe juzu moja ya Qur'ani, tena kwa hukumu zake. Na baada ya kumalizika lile juzu ilikuwa inasomwa idha waqa'atil waqia. Ule ndio ulikuwa ni uradi wa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Na nyinyi wenyewe mnajua idha waqa'atil waqia, suratul waqia ni moja katika zile sab'atu munjiati. Ukidumu juu ya kuzisoma kila siku baada al-maghrib au baada al-isha, wewe huwezi kuadhirika kwa njaa ukidumu kuisoma idha waqa'atil waqia. Ndio ulikuwa uradi wa mzee wetu. Na kama alivyomueleza Samahat Sheikh Hassan bin Musa bin Kabeke kwamba yeye alikuwa na mapenzi makubwa na shekhe wake. Sidhani kama sisi leo tuna mapenzi ya namna hiyo kwa mashehe zetu. Yaani ilikuwa ni bora ummalize yeye, lakini asimalizwe nani? Asimalizwe Sheikh Khalfan. Yaani ilikuwa ni kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar walivyokuwa katika lile pango la Ghari Thawr. Abu Bakar anaweka mkono wake kwenye lile tundu asije akatokea mdudu akamuuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo ilivyokuwa kwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Nakumbuka uliwahi kufanyika munakasha katika msikiti wa Kitongoni pale baina ya Yusuf Mnenge na Sheikh Kazema rahmatullahi alayhima. Sasa wakati ule Sheikh Yusuf Mnenge anapinga zile ala kutumika katika ule munakasha. Akasimama Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akasema, jamani, tulikuwepo katika kikao ambacho kinaandaa munakasha huu, huyu Kazema huyu jamani, na huyu Kitama huyu, walisema wekeni na urudhi. Sasa leo mnakataa nini? Kitama akasema, Sheikh Kabeke mara tatu sasa unanitaja, nitaivunja hiyo maiki. Hizi ndizo zilikuwa ni raha za hapa Ujiji. Kwa inshallah tufanye wingi kuwaombea dua na kuwarehemu hawa wazee wetu, na huu ndio utamaduni. Sayyidu Sabiqi aliyetunga kitabu cha Fiqh Sunna, katika kitabu chake Fiqh Sunna anasema zamani kana almuslimun yajtami'una fi kulli baladi wa yaqra'una alquran wa yahduna ila amwatihim fakana ijma'a. Yani Waislamu zamani walikuwa wanakusanyika katika kila mji, huu ndio ulikuwa utamaduni wao, na wanasoma Qur'ani, zile thawabu za Qur'ani wanazitoa zawadi kwa mauti wao. Jambo hili likawa ijma'i. Na tunapozungumza ijma'i ni moja katika zile masadirul ahkam, yale machimbuko ya hukumu, kwa sababu machimbuko ya hukumu ni kitabu, sunna, kiasun jalii pamoja na ijma'i. Ijma'i ni makubaliano ya wanawachuoni wote ambao wamefikia daraja ya ijtihadi ala umuri dini, wamekubaliana katika mambo ya dini, fi ayi asrin kana baada hayatihi sallallahu alaihi wasallam, katika zama zozote zile ziwazo baada ya uhai wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema la tajtamiu ummati ala dhalala, umati wangu hauwezi kukubaliana katika mambo ambayo ni ya upotovu. Sasa kama ilikuwa ni ada ya Waislamu kukusanyika katika kila mji, wanasoma Qur'ani kisha wanazifikisha zile thawabu kwa mauti wao, jambo hili ni katika masadirul ahkam. Kwa mimi naomba uradi huu tuuendeleze, na Mwenyezi Mungu atatulipa kheri na atatia baraka katika umri wetu. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.